Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na Paula pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, FAHYMA pamoja na Rayvanny. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Watu wanamshambulia sana Paula baada ya kuonekana sasa hivi design kama kapaniki, anavyosapoti, anavyotumia nguvu kusapoti project za Harmonize, kusapoti ngoma mbalimbali za Harmonize, wakati awali hakuwa hivyo. Na hii hapa hivi imetokana na ni kwa sababu tu Rayvanny kamposti FAHYMA kwenye akaunti yake ya Snapchat. Kwa hiyo Paula design kama watu wanasema kapaniki. Watu wanasema kama kapaniki. Sasa tuangalie hapo jamani video ambazo watu wamekuja kuzizungumzia sana. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi ambazo zinamuonesha Paula akiwa anaimba ngoma za Harmonize na kucheza na kufurahi kwa mbwembwe na bashasha.
Yao yao. Acha ujinga, mtoto wa kike sifa yake kuringa. Ringa uone kina Konde Boy wanavomwaga mandinga. Tena zote ni renji.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba amepaniki vibaya sana huyu. Anasema kwamba mume wa mtu achukuliwi mazima bwana, atulie, aliacha kwamba aliachwa kwamba aliacha soma shule, atulie, aliachwa soma shule. Akaanza kuhangaika na mabwana za watu, mwambieni atulie, dozi bado ndo kwanza inaanza. Okay, so huyu hapa anasema Paula inabidi asome, aliachwa ili asome shule, lakini yeye akakalia kuhangaika na mabwana za watu. So anasema bwana za watu siku zote waga hawachukuliwi mazima. Waga wanachukuliwa lakini baadaye wanarudi walipotoka. Yakaja akasema kwamba makasiriko ni mengi mno jamani. Yakaja akasema kwamba I say. Yakaja akasema kwamba wanaendekeza njaa yeye na mama yake, una vitu anavyovifanya se. Yakaja akasema wewe uliyeshiba uko wapi? Sasa kwamba sema ni bonge moja la peace ise. Kwa sababu kwamba wimbo wa baba mzuri sana ise. Huyu mdada anaumia sana, ila ndo mapenzi alivyo. Kwa sababu kwamba maumivu anayo sana tu, sema anajikaza. Watu wanaona kama Paula anajikaza tu, lakini moyoni anaumia mno. Moyoni mwake anaumia sana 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 sana. Huyu hapa mwingine akaja akasema maumivu atayasikia vizuri akiwa peke yake kitandani. Wacha sivyo ajionesha na furaha. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba ukideti na mtoto wa mwaka 2000 plus, anasema jiandae kwa vitu hivi. Unaona bwana kwamba ukideti na watoto wadogo kama Paula, basi hapo jiandae kuona mauzauza kama hayo. Watoto wana panic kweli kweli hawa. Kwa sababu kwamba tuliosoma Cuba, hii ni topic ya form 2, tumeshaelewa tayari. Kwa sababu kwamba kwa hiyo karudi kwa bwana wake wa zamani, sio? Yakaja akasema kapaniki vibaya tatizo. Yakaja akasema kwamba woi, mapenzi mapenzi yanauma sana ise. She is right tu. Yakaja akasema kwamba bora angetulia maskini. Kwa sababu kwamba hamna anaenjoy, hamna anaye enjoy hapo. Anasema kwamba sema anamkubali sana ex wake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba anahangaika sana. Si ulisema Paula anajielewa kuliko mama yake, kiko wapi leo? Mwingine akaja akasema kwamba tuliosoma Cuba. Okay, amerudia comment kwa sababu kwamba sasa Rayvanny atajisikiaje jamani, mimi sijapenda kwa kweli. Kwa sababu kwamba hivi inakuwaje mtu anaumia kisa mapenzi? Ngachokaga mimi jamani. Kwa sababu kwamba kamekubali yaishe haya, kakaendeshe range nyeusi sasa huko. Unaona bwana, so watu wanasema Paula ameamua kukubali yaishe na sasa hivi akapewe tu range nyeusi aendeshe, range ya baba. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba nani kapewa leo? Mbona kwamba nini kapewa leo? Mbona namsifia sana stepfather.
Yakaja akasema kwamba kapaniki vibaya mno, tutafuteni pesa wanangu. Yakaja akasema kwamba Konde hii familia kaifanyaje, kwamba Konde hii familia kaifanyaje jamani, vijana wenzangu tutafuteni pesa. Yakaja akasema kwamba ni kuhusu Rayvanny za chini chini zinasemekana karudiana na mama mtoto wake. Hata Rayvanny pia akamposti FAHYMA kwenye akaunti yake ya Snapchat. So hapo unavyomuona Paula ni amepaniki tu. Watu wanatoa maelezo kweli kweli. Watu wanatoa maelezo kweli kweli. Ukija kama unajifanya ufahamu fahamu kinachoendelea, basi unapewa mkasa. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kuachwa kubaya jamani, ni kama Paula kapaniki hivi, anajizima data leo kwa kuposti baba wa kambo. Akaja akasema kwamba kudadeki anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba mapenzi jamani, anasema wacha niendelee kusoma zangu memes za vichekesho tu. Huyu akaja akasema kwamba huyu anataka kumpiku mamake tena ama? Kasa kwamba sasa wale wa upande wa pili vipi tena jamani? Kwa sababu kwamba stress ni mbaya sana isee. Sasa kwamba mambo ni yapendayo ndo haya. Kwa sababu kwamba mapenzi yanaendesha dunia. Huyu akaja akasema kwamba maumivu ya mapenzi hayaumi mchana, subiri giza liingie. Wataalamu wa mambo hao wanakwambia siku zote maumivu ya mapenzi hayaumagi mchana, lakini giza likishingia ukawa kitandani mwako mwenyewe, wanasema hapo ndipo utasikia raza yake. Mapenzi yanauma sana nye. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema uko wapi? Uko wapi anywe kwamba uko wapi unywe kwa bili yangu, hujazaa na bado, kwamba hajazaa na bado ameachwa. Anasema kwamba sasa hivi watu wanarudia matapishi. Anasema wacha akawashe taa vizuri sasa. Haya bwana, kwamba Paula hajazaa lakini ameachwa. Watu wanarudia matapishi. Yakaja akasema kwamba ingekuwa ndo rangi yake ingekuwa ni mzuri sana ise. Kwa sababu kwamba kama kwamba ameandika kidogo. Yakaja akasema kwamba ila ni mzuri huyu da. Kwa sababu kwamba kiatu cha Paulina siwezi kukivaa. Yaani kapaniki hovyo hovyo mpaka anaimba nyimbo za ex wake zimataa. Haya bwana. Wengine akaja akasema kwamba maskini hadi namuonea huruma mtoto wa mwenyewe. Chunga uchizi. Kwamba chunga usichizi. Ukidhani unamkomoa Rayvanny na kumkomoa, kumbe unajikomoa mwenyewe dada. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.